Baba, samahani, mke wako yuko wapi aje anifungulie? Kumekucha. Halala, we ndo mchawi uliokuwa wanga usiku? Ndiyo, ila ni bahati mbaya tu nimedondokea hapa. Sodakta kabisa, mke wangu kanambia nitoke nje niite majirani tukuzalilishe. Majirani, mchawi! We kaka jamani, usifanye hivyo. Nimekwambia mimi sikuwa na dhamira ya kuja hapa, ni bahati mbaya tu. Mbona unamanguka? Mchawi wa nyokwe. Kanga rubeta na umali yoniletea kibesi. Ngoja niongeze sauti. Majirani, mchawi! Hii mchawi tena jamani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawaogopi, wanawanga hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani kweli jamani. Ngoja twende tukamshodoe.
Yazalilika leo hapa jamani.
We baba, nakuomba jamani, chonde chonde, usiendelee kumanguka, nitadhalilika mie mwenzako hapa. Unavyoniambia kwamba mie hapa na manguka, ndo unazidi kunitofyola ubongo wangu wakati ywantofyola, natia kelele mie. Majirani, mchawi!
Jamani, mchawi kweli yule pale.
Tumemuona jamani, mchawi kweli yule.
Leo alilamba dole hapa leo.
Kula leki kimewaka hapa. Hii nyumba huwa haishiwagi vitimbwi. Ngoja twende tukashuhudie.
Hey, mwambie mke wako aniachie niondoke.
Jamani, imekuwaje tena mchawi mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mjalana huyu alikuwa na wanga, tumemgandisha.
Hapana jamani, mi nilikuwa napita tu hapa, ghafla nikajikuta nimedondokea hapa.
Umedondokea hapo, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Hawa ndio wanafanya tunakosa usingizi hao.
Usiku hatulali kwa ajili yenu.
Jamani, mnisamee basi jamani, samanini.
Leo unazalilika hapa leo.
Anaonekana mzoefu huyo, anashindwa hata kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana.
Hawanaga likizo hawa.
Mwanga mkubwa, mimi mwenyewe jana sikulala ujue, amenisumbua sana hao.
Wewe kwanza unaitwa nani?
Naitwa Bimlole.
Achana na hilo jina lako la kichawichawi, jina lako kabisa ambalo ni la kwenye vitambulisho. Achana na Bimlole. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Mariam Ramadhani Kibutu.
Astaghfirullah, Muislamu kabisa huyo.
Tazama sasa, jina zuri kabisa la Kiislamu, halafu anatuangia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana wewe hujui kwamba tupo kwenye mwezi mtukufu huu? Naomba mnisamehe jamani, mi hapa sikuwa na dhamira ya kuja kuanga, nimetumwa tu.
Nani kakutuma?
Ashura Cheusi. Shuaini. Kumbe Ashura Cheusi kantilia limbwata yule mwanamke, halafu bado tu ataka kunifuatilia. Ashura ataka kunimaliza.
Kumbe kile kibinti ni kichawi.
Ashura mimi mwenyewe namjua, yule binti sio mtu mzuri hata kidogo. Ila inakuwa vipi bibi mkubwa kama wewe, umri umekwenda, halafu nakubali kutumwa na binti mdogo kama yule kuja kuanga kwenye majumba ya watu?
Hili ni bwabwa hili.
Huo ni ujinga.
Huyo.
We baba, naomba jamani mnifungulie niondoke, na nakuahidi sitakuja kurudi tena kuanga kwenye hii nyumba.
Wewe kwa nini utumwe na binti mdogo kuja kuanga?
Mimi jamani ni mmoja kwenye kilinge cha wachawi. Hivyo mchawi mwenzetu yoyote yule, awe mdogo au mkubwa, akikuagiza kazi lazima uifanye, ndo masharti ya kilinge.
Huna aibu wewe, kilinge cha bibi yako.
Hata wewe kilinge cha nyokwe. La nasumaka, unajibu utumbo mixa mpintulo. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa leo utakalia kitu cha nchakali. Kwa namna gani? Yaani mimi nikalie kitu cha nchakali hivi hivi live bila chenga? Haiwezekani. Na mimi nimeomba msamaha, nimewaambia nisameheni, sitakuja kurudia tena, lakini hamtaki kunisikiliza. Sasa mimi nifanye nini? Aliyenituma hapa Ashura. Kama vipi mimi nikamuite Ashura aje hapa mmalizane naye?
Ashura wa nini?
Achana na Ashura, tunakutaka wewe.
We mwenyewe tunakutaka tu.
Mnanitaka vipi nyie mabwabwa?
Homa mimi.
Tuliza kishipa mnato, nitakutoa meno sasa hivi hapa. Hota tena nemi ya Ashura.
Ha, katoweka.
Kuda dada deki katoweka.
Mshenzi huyo ana bahati.
Bimlole ananiangusha, ananiangusha kabisa, anashindwa kujiongeza. Wewe unaona kabisa sehemu ni ya moto, haikaliki. Unapenya mapema tu. Inakuwa vipi hadi wewe usaidiwe? Kweli? Ngoja afike hapa ni mchambe. Kilichonikuta kwenye ile nyumba, bu nabu. Nipeni nyumba zote nitawanga. Nitawanga hadi usiku wa manane, ila sio kwenye ile nyumba ya mzee Athumani. Bu nabu. Kwanza cheche, chechema. Kaza sauti usilegeze kidali. Cheche, chechema. Kweli hiyo ndo sauti ya kupandisha mizuka ya kichawi? Bimlole, huo ulegelege wako ndo unakufanya usifanikiwe kwenye shughuli zetu za kichawi. Nasema cheche, chechema. Safi, lakini umeniangusha sana Bimlole. Kwa uzoefu wako wa kichawi wa muda mrefu, sikudhani kama ungeweza kugandishwa hadi asubuhi. Kwa namna gani nisigandishwe kuweza? Wewe umeona kabisa ile nyumba ni ngumu. Kwa hiyo wewe umeikimbia ukajitia kunituma mimi ili kuniingiza mkenge. Wewe umeniingiza mkenge Ashura, si ndio? Na kuuliza umeniingiza mkenge? Hata nilipokuwa nimekwenda mimi Bimlole, sio sehemu rahisi. Sikufanikiwa chochote zaidi ya kufyatuliwa tu. Heri yako wewe uliyefyatuliwa. Mimi nimedhalilika, tena nimedhalilishwa mbele za watu. Na sidhani kama kuna mtu asiyejua humo mtaani kama Bimlole ni mchawi na amekamatwa akiwa anawanga. Hakuna. Na haya yote sababu ni wewe Ashura.
Sasa unatakaje? Maana naona lawama zote unanipa mimi tu. Nitake nini kwako wewe? Sura imekushuka kaa kishundu cha mbwa aliyezeeka. Mimi nataka nikwambie tu, saizi usiniendeshe kwenye hii kazi. Mimi ndo nitakuwa nakupelekesha na sio wewe kunipeleka kwenye majumba yako ambayo hayaeleweki. Mwisho leo. Kapurumundu sabuni ya ukwaju wewe. Mme wangu leo nimekupikia iftari hiyo. Yaani nataka ukimaliza kufuturu uwe na hamza kufuturu zaidi. Ndo ile yani iftari yenyewe tu inasema ukimaliza kula utakula tena.
Mke wangu una mambo wewe. Yaani ndio maana mimi nakupenda sana mke wangu. Kwanza nashukuru. Unajua kupika, sekta ya kupika ndo kabisa uko vizuri. Lakini pia katika sekta ya mitufyule umewazidi wanawake wote ulimwenguni.
Jamani, asante mme wangu kwa kunipa misifa kede kede. Lakini leo mme wangu nimeona vitu vya kustajabisha.
Vitu gani tena hivi?
Si muda ule nilivyokuwa naenda sokoni, nimepitia pale kwa mzee Athumani, nikakuta mchawi kanasa. Ndio wanahangaika sasa kuita majirani ili kumdhalilisha. Jamani, watu hawana aibu. Yaani hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani huu wanakesha kuanga kwenye majumba ya watu.
Yaani watu ni washenzi mke wangu. Tena huyo ana bahati. Yaani mimi akija kujaribu mtu kuanga kwenye nyumba yangu, nikimkamata, namgeuza futari. Namgeuza kitoweo huyo.
Amkeni, amkeni.
Amkeni kula daku.
Jamani, amkeni, amkeni.
Haya ni maajabu mke wangu. Tunamshwa kula daku muda wa kufuturu.
Amkeni kula daku.
Hawa wamevurugwa nini?
Nasema amkeni, amkeni, amkeni kula daku.
Hebu kawatizame ni akina nani hao?
Sawa mume wangu, ngoja niende. Amkeni, amkeni.
Amkeni kula daku.
Nasema amkeni, amkeni.
Amkeni kula daku.
Anko imetiki, wanafungua mlango. Kumbe maulama wa mchongo, vipi kuja kutuamsha daku muda wa kufuturu?
Sisi watu wa daku kula tuna jambo letu.
Jambo gani?
Eti Shemtoi jambo gani?
Tumekuja kusoma Fatiha. Mmekuja kusoma Fatiha? Mbona sisi hatukuwa na msiba hapa? Hivi nyie mnakijua mnachokiongea? Lakini
We Shemtoi unaulizwa huko unakijua unachokiongea?
uulizwe wewe ulamaa.
Niulizwe mimi ulamaa kwa namna gani? Wewe si ndio umesema kwamba tumekuja kusoma Fatiha, ndio muelekeze sasa.
Nyie mi hapa siwaelewi. Shamahani mama mwenye nyumba, sio Fatiha. Shishi hapa tumekuja kusoma Suratul Fatiha.
Kwa makubaliano yapi?
Kitundu mjibu hilo.
Usinihusishe. Fatuma wewe.
Nyie naombeni muondoke. Naombeni muondoke kabla sijamuita mme wangu hapa. Saizi mzee Kombo anacheza komfu. Msije mkaja kutushuliwa hapa mkatupa kesi. Mlikuja mara ya kwanza mkatia fujo mkanipiga mkaondoka. Leo haturuhusu muingie humu ndani. Ondokeni. Safari hii mbona hatujaja kwa ugomvi?
Amani itawale.
Shwadakta kabisa. Tumekuja kuamsha daku.
Amkeni mle daku.
Sasa daku gani hiyo mnakuja kutuamsha saa 12 jioni? Daku wenzenu wanaamsha saa 8 usiku, sio sasa hivi. Shishi ni watu wazuri tu mama, tumeona tuamshe mapema msije mkapitiliza. Sasa inakuwaje mje kutuamsha daku muda wa kufuturu? Nyie hebu msinchanganye. Kama nyie watu wa daku kweli mtakuja hapa usiku wa manane, si sasa hivi. Niacheni kwanza nkakate swaumu mie. Adhana hiyo ishapigwa.
Shemtoi tufosi.
Tunazama wote ndina. Mzame wapi? Thubutu.
Oya Shemtoi asikukazie jicho huyo, mwaka akufosi huu.
Wewe achilia mlango kisha tupite wewe.
Lazima
Ota tena
Mme wangu.
liwe futari leo.